Kwa room.
Like, have you heard whatever she said? Like,
What are you doing even?
unaenda wapi?
Nitajifungia kwa nyumba, nitaenda kulala.
Unaenda leave, unaenda kulala.
Seems like you are really, really comfortable in my house.
Mmeenda kulala. Mnaniwestia time.
Yaani daktari.
I'm going to sleep.
We, mambo imekuwa mengi sana daktari. Nasikia hapo mambo imechemuka, that's why nimekuita mbio mbio. Yaani hapa mambo ni mengi sana. Daktari, shuka haraka kidogo tafadhali. Najua nakuharakisha sana lakini nielewe tu. Nielewe tu daktari. Pole pole tu. Haya, haya, haya. Tuharakishe kidogo. Daktari, hatuna mambo mengi ya kuongea. Unajua nasikia hapa Stacy wameleta vitu vibadi.
Time.
Nasikia kelele.
That's my sister. Huyo ni sister yangu, nasikia voice yake hapo hivi.
Mwambie hapa na nyumba si yako. Nyumba the house is from my brother.
Yaani kelele ni za nini? Wa!
Yo, what's going on in
Not your
Shida ni
my house?
house.
gani?
Hakuna.
What's going on here?
Ni nini?
What's going on?
Acha nikwambie, mimi sitashinda
Yani
What's that?
tukisumbuana na huyu mama. Huyu mama anafaa kutoka kwa hii nyumba.
hii nyumba
Anafaa kwa
Yeah, but she's supposed to.
sitoki, nyumba sitoki kwa sababu
Anafaa kutoka kwa hii nyumba
Sikia venye
hii nyumba ni nyumba
anyway.
anaongea, sikia venye anaongea.
yangu. Ah, siwezi kutoka kwa
Mom, last time I
Sikia venye,
hii nyumba.
gave you a notice, and today I ain't playing.
Hapana, siwezi kutoka kwa hii nyumba. Nakwambia kuna sheria.
Today I ain't playing anymore.
Niliwaambia kuna sheria.
I'm tired of this joke.
Hata mfanye nini, iwezi kunitoa kwa hii nyumba.
sheria gani? Sheria gani? Sheria gani, mam? Unaweka sheria kwa nyumba yenye si yako.
Okay, call your daughter. Call your daughter.
Unaweka sheria kwa nyumba yenye si yako.
Nyinyi ni vijana wadogo, mnaweza piga kelele vile mnataka, hata
Daktari kwanza
No, mom, with all
mnaweza chukua
hata
your due respect.
microphone. Unaye ni nani anataka kunisalimia?
daktari hata ameniumiza, huyo mama ameniumiza mguu.
Ai, huyu sijui ni nani anataka kunisalimia. Unanisalimia kwa
No,
Mama hata
nini?
today I ain't joking.
ameniumiza
Wewe,
Yeah?
mama hata ameniumiza mguu daktari. Amenipiga akaniambia nitoke huku na nyumba ni yake nisiende
hey, huyu msichana.
My sister.
mahali.
What's up?
Eh?
Amekuumiza wapi?
Amekuumiza mguu.
Hapa, uoni hapa pamefura?
Let me see.
Nitawachapa hata niwaitie maaskari.
Okay, see, have a seat, have a seat over here.
Hakuna
Mmefika mahali mkasiti sana na nitawaitia sasa serikali.
Have a seat, have a seat. No, just relax. This is our house.
Nitawaitia serikali. Huyu msichana ni mdogo sana, ni kama tu ule Lynn wangu.
Mom,
Mbona anakuja kunifukuza kwa nyumba na
you can't
Daktari.
Atakuja kufukuza.
come from your place.
mnataka niende wapi?
Unajua kuna venye unaweza sema
Hauwezi kutoka kwako ukuje uintrude kwangu.
na
Ai, wacha niwaambie vijana.
Na
anakatiliwa huku na anakataa kutoka huku.
Nyinyi mko na energy ya kupiga kelele kwa sababu mko wayang.
umeacha bwanako na familia yako huko hivyo, unakuja kwangu mimi kijana mdogo bado najituma vizuri sana ili nijenge foundation yangu na familia yangu.
Yu ukweli kijana mdogo uko na nguvu ya kunifukuza.
Na ako na nguvu ya kukataa, ako na nguvu ya
Then you are just coming to spoil it
Hapa naye
kukatalia huku.
right here.
hii nyumba siwezi kutoka kwa
You are just coming
Sikia venye anasema
sababu
to spoil
vizuri ati kutoka.
Hebu mpe daktari nafasi aongee. Mpe daktari nafasi aongee.
mnakuja kunisumbua.
Kijana, unajua hata kama mama ana makosa, lakini wakati mwingine heshima pia ni kitu ya muhimu. Ndio.
Yeah, daktari. But
Lakini
Hata huyu anajua.
nilimpea notice before.
unajua
I've always respected this mom over here, but me and Lynn, we are two ways parts.
kuna ile njia,
No, it can't be anymore.
Si story ya heshima daktari.
kuna ile
Nyinyi muko kinyume na mimi sana.
Si story ya
Sijui
njia unaweza ukazungumza na
heshima.
mnanitakia mambo gani.
mama na mkaelewana. Sikurushia mama mikono hata kama ni mbaya, lakini
No, daktari, you
Ai,
kuna
know me.
unajua you guys hamko hapa akinitocha na akinitorment.
ile heshima lazima kuwe nayo.
Anafaa aende.
Niende wapi? Sina pa kwenda na mwezi kunitoa kwa hii nyumba, sina mahali pa kwenda.
Unafaa utoke kwa hii nyumba. Unafaa utoke kwa hii nyumba. Unafaa
This woman ain't
Unasikia?
utoke kwa hii nyumba.
bringing any peace.
Nyinyi hata mmekuwa mkifanya makosa sana.
Yeye analeta tu fracases, fracases after fracases.
Mnapenda mnifukuze hapa. Nitatoka hapa niende wapi mahali nimekuwa nikiishi?
Hii nyumba ni ya Ray and Ray is my brother.
Mahali nimekuwa nikikaa.
Na hatukutaki kwa
Mnataka kunitoa
Mom, kwa nini umekuja,
hii nyumba, mam.
mnipeleke niende wapi?
umetoka tu kwa boma yako ukakuja kuspoil,
Rudi kwa nyumba yako.
Nyumba gani yangu?
unajaribu kuspoil maisha yetu jameni.
Mimi sina nyumba ya kukaa, hii ndio nyumba nilipewa na msichana wangu niishi hapa.
Na msichana wako sasa yuko kwa maisha yetu, kwa hivyo hatuoni maana yako kukaa hapa.
Ngoja tumsikilize mama.
Na sio
Haya, hebu daktari, naomba uketi chini. Naomba uketi chini kidogo daktari. Nimekutengenezea nafasi hapo, usichoke sana. Haya, tumpe nafasi ajiongeze, ajiongee. Haya mama.
mimi nilipewa hii nyumba na msichana wangu na lazima niishi kwa hii nyumba unless yeye mwenyewe aweze kunieleza nastahili kutoka hapa. Hakuna njia naweza kutoka hapa kwa sababu hajaniambia kuna watu watakuja kunifukuza kwa hii nyumba.
Lakini Lynn mwenyewe alisema hataki mambo ya nyumba.
Alikaa hivi akakuambia nyumba ni yako.
Lynn mwenyewe aliniambia nikae hapa na nisitoke kwa hii nyumba, not unless yeye mwenyewe anitoe hapa ama akuja aseme ninapaa kutoka hapa, siwezi kutoka.
No, anakutumia kama shield kujiprotect from us na kukudanganya, hakuambii ukweli mtoto wako.
Maana hiyo
Na huyo Lynn mwenyewe ako wapi?
ni mambo mnajiundia mkuje kunitoa.
Huyo Lynn mwenyewe ako wapi?
Siwezi kujua kule yako, sikaangi za yote nimemfuata kule anaenda.
Mom,
Ako free kuishi mahali pale anataka kukaa.
So alikuachia nyumba na akaenda. Na hii nyumba akakwambia ni yake.
Aliniachia nyumba na ako shughuli zake.
Hii nyumba akakwambia ni yake, unaweza ishi.
Na sini yake, nimeishi na ninaendelea kuishi.
Hii nyumba si ya Lynn.
Na bado hakuna kitu kinanitoa kwa hii nyumba.
Na hii nyumba si ya Lynn, mam.
Naelewa. Mpaka nikae kwa hii nyumba kwa sababu niko supposed kukaa.
Naelewa kuna heshima zako na wewe ni mama mzee, lakini hapana.
mom, are you joking or something?
Tutaona kama hii nyumba si yangu.
Unajua hii inaweza kuwa serious. Nimekupea a lot of time.
Unasikia venye anaongea? Unasikia venye anaongea?
Nimekupea a lot of time.
Aya, ni lazima niishi kwa hii nyumba. Mimi miaka yangu sio ya kwenda, sio ya kuja kufukuzwa.
Unasikia venye anaongea, Ray? Me, I'm not sitting here and listening to whatever she's saying, by the
Yaani
Watoto wadogo
way.
mambo ni mengi sana kwa kweli.
kama nyinyi.
Watoto wadogo kama nyinyi mnakuja kunifukuza kwa nyumba, niende wapi?
Like mother, like daughter, the same.
Ni ngumu sana.
Naomba pia munipe nafasi niweze
Si unaona hizi mambo za holiday
Yeah, like mother, like daughter.
kuzungumza. Yes.
wanafanana tu.
Kijana, najua wakati mwingine ni vizuri kuelewana, sababu ukipiga kelele, huyu apige kelele, huyu apige kelele, hamwezi mkapata suluhisho.
You know, Daktari,
Na
Mi
I'm just fed up with all
nikianza,
hata I'm not seeing the point of kuelewana.
this.
Tunaelewana nini?
mama, habari yako?
Mzuri.
Uko na kibali sahihi ya kukaa kwa nyumba ama uko na kibali sahihi ya kukaa kwa nyumba?
Sorry. Nyumba si ni makaratasi msichana wangu ako nayo. Mimi sikai hapa kwa makosa, nakaa hapa kwa maana nililetwa hapa na my daughter.
Yes.
Na ako na kila kitu chote cha kuniwezesha kuishi hapa. Siishi hapa by mistake.
Na unajua kwamba, unajua mimi mambo yangu napelekanga step by step. Unajua kwamba hii nyumba ni ya huyu kijana. Si kama alikueleza ama kukueleza.
Alisema nyumba ni yake, amenunuliwa na kijana rafiki yake, na akishanunuliwa ni kijana si ni yake. Inakuwaje ya kijana tena? Mtu akikununulia kitu hata muwe mumeachana, hiyo kitu sina remain tu kuwa yako. Hakuna
Wewe ulisikia
Mom,
njia inaweza
wapi?
point of
kurudi.
Hiyo imeandikwa wapi?
correction. Sikumnunulia hii nyumba, nilinunua hii nyumba tukae na yeye, na nilinunua na pesa yangu ili ikuwe yangu.
Hiyo sasa ni yeye mwenyewe anaweza nieleza, sio wewe, kwa sababu yeye hajanieleza ya kwamba niko suppose nitoke hapa na nyumba ni yako.
So, mom,
Aliniambia nyumba ni yangu, ameninunulia. Mimi najua hiyo.
Msichana, mbali na kutaka labda mama atoke katika hii nyumba, wewe ni msichana mzuri, lakini mimi nasemanga kwamba usitake kutumia uongo wakati wote. Wakati mwingine jaribu kuwa mkweli, sababu tukikuja hapo ulikuwa unalia kwamba mama amekuchapa, mama amekuchapa, mama amekuvunja mguu.
Alikuwa anataka kunivunja mguu.
Kuna tofauti ya kusema alikuwa anataka kuvunja na amekuvunja.
Na kuvunja.
Sasa tumekuja kuongelea kuvunjana mguu ama tumekuja kuongelea kutoa mamangu hapa?
come on, calm down, calm down.
Unaona hata msichana ananiwekelea tu maneno ya kumvunja mguu.
Stacy.
Ona niko na chuma kweli. Sasa ananiwekelea tu kumvunja mguu na mguu yake iko tu sawa.
Si chuma, umenisukuma, ulikuwa unataka nitoke hapa.
Ni vibaya sana kuweka uongo
Juu hutaki nikwambie ukweli.
Mom, you did hit my sister.
kwa maana mnataka mtu atoke.
Sasa kijana, mi
No. Sikumuit.
Mi sitaki mchezo kwa sister yangu bana. Hiyo mchezo ipelekwe mbali sana.
Mpe daktari nafasi aongee.
nafikiria kwamba kumfukuza mama kwa nguvu sione kama kunaweza kuwa na maana sana. Mi nafikiria kwamba ufuate utaratibu tu. Mama si atakataa, na mama we na anaweza kuja kwa pande yako. Unajua haina haja ulete kiburi kwa mali ambayo unajua si ya kwako. Hata kama msichana anasema alikuachia nyumba, lakini ukweli uliopo ni kwamba stakabadhi zote na nyumba na kila kitu ninabaki kwa kijana. Kwa hivyo mi nafikiria tu ya kwamba kiheshima tu, kama unaweza pea huyu kijana heshima, unaweza ukaondoka, alafu unaweza ukadiscuss na msichana. Iwapo kama unaweza elewana, unaweza ukaduka kwa nyumba. Mimi sioni kama kuna tatizo, lakini haina haja uanze kubishana na kijana na unajua tu kiukweli kwamba ukweli uliopo kwamba mali ni ya kwake. Kwa hivyo kiheshima tu mimi, kwa kiheshima, najua wewe ni mtu ambayo tunaweza tukaelewana kulingana na umri. Unaona, hawa ni watoto wadogo ndio bado wanatafuta, lakini heshima ni kitu ya muhimu. Unajua usipoheshimu mtoto, yeye na kukupa heshima inakuanga ni vigumu.
Unajua ile corruption iko kwa hii nchi ni mingi sana. Na watu wengi yangu ndio watu sasa wanaonewa kabisa mpaka Tanangapa.
Hata sasa tena anaonewa.
Wanakuja wanafukuzwa mahali wanakaa, hata wengine inapomolewa.
Mama, unajua you are answering something.
Tena umeanza nani anakuonea?
Unajua umeanza kuleta story tofauti kabisa.
Mom, I think with
Hebu jibu
Corruption iko wapi hapa?
your age.
kitu ambacho umeuliziwa.
Sasa mimi kama kuna mtu anaweza nitoa kwa hii nyumba ni ule aliniweka, na ni msichana wangu Lynn.
Daktari, huyu naye ni kama ako na kiburi.
Huyo ndio mwenye anaweza niweka, anaweza nitoa hapa juu ndio ataniambia kama nafaa kutoka.
Ndio maana mimi nilikuwa nasema kwamba mimi action yangu mimi nafuatanga steps. Nafuatanga steps na nikakuja nimekueleza tukio zuri, sitaki mambo mingi. Kitu ambacho nilikuwa nahitaji, ungeachia kijana mali yake kwanza, kwa sababu si ati hauna mahali pa kuishi.
I know, like is that so hard?
Si unajua sasa, as long as pia mtoto wangu ndio hii nyumba aliniweka hapa na kunielezea ni yake na niko pia na hizo barua za hii nyumba, siwezi kutoka kwa sababu ati huyu kijana amekuja na huyu sitaki kusema ati hapa nitoke.
Kabla nyumba, kabla ndio.
Inabidi huyu msichana mwenyewe aweze kunieleza nitoke. Yu mimi hapa naamini hii ni nyumba yangu na ninajua niko hakika ni kwangu, nimeishi hapa. Iwezi kuamka siku moja nikuje kuambiwa toka tu na nitoke.
Acha nikwambie kitu kimoja.
Siwezi kubali.
Mimi kulingana venye mimi mwenyewe niliangalia hizo makaratasi na kila kitu venye kijana alinieleza, nyumbani ya kijana. Kwa hivyo sijakuja hapa kubishana. Kitu ambacho nilikuwa nataka tuje nikwambia, sababu nilisikia kuna vurugu hapa na pale. Kitu ambacho nilikuwa nahitaji tu kwa kiheshima ya kiumri yangu na yako, ningependa tu uondoke roho safi ili kijana aweze
Yaani niamuke tu hivi asubuhi moja naondoka kwa nyumba. Ama jioni moja naondoka kwa nyumba. Naondoka kwa nyumba nikae wapi na siwezi kukaa nje?
Ndo maana mam, tumekupeleka pole pole. Na hata we unajua how patient I am. Ha? Si ndio? Unajua nilikuja nikakueleza vizuri. Ha? Nataka utoke hapa, nikakupea hadi notice. Not so? Ha?
Nyumba hii na nafikiri niliwaambia wakati mwingine nikawaambia sitoki kwa hii nyumba.
Na wewe una insist hautaki kutoka, hautaki ona venye bado anasema, unaona?
Siwezi kutoka kwa hii nyumba. Hii nyumba naye siwezi kutoka kwa maana natokaje kwa nyumba na nyumba ni ya msichana wangu?
Sasa unataka tu use thorough kwa vitu zenye tunaweza kuuse tu diplomacy.
Ungekuwa yes, sikiliza,
Tunaweza ongea, interact tu, then utoke vizuri.
ungekuwa ni mama mwenye ambaye uko na heshima,
You know what?
Hapana.
kitu ambacho ungehitaji kufanya na ungesema kwamba haungeongea venye una sababu unaongea very rude, you are very rude.
Kwani unaongea kama mtu mwenye hana hekima we mama?
Kitu ambacho ungehitaji kufanya ungesema okay, sawa, msichana wangu ndiye aliniweka kwa nyumba. Ungesema okay, wacha msichana wangu akuje, mwenyewe decide kuliko kuanza kusema
Mimi nimesema hii mambo nyinyi mnaendelea kuniuliza ni mambo mimi siwezi yaelewa. Maana mimi mwenyewe sikujileta nikakuja kujibandika hapa.
Ni nini uelewi? Ni nini uelewi? Literally, she's not even trying to understand. She's not. And she knows the house is not hers.
Yeah.
Nyumba na si ya mtoto wake. The house is my brother's.
Na
Mama, hauwezi kukuja kwa nyumba
Just for the...
huyo mtoto wangu mnasema ati nyumba si yake, yeye ndio anaweza kusema kama hii nyumba ni yake
yangu, ustick kwa nyumba yangu.
Na unafaa uende, enda uongee na yeye.
na niko supposed kukaa hapa, lakini sio nyinyi. Unajua mimi nyinyi siwajui.
The documents are saying, what do you mean?
Nyinyi si ati nawajua,
Daktari,
sasa.
siwajui.
huyu ni kama anasumbua.
The documents are saying nyumba ni ya my brother.
Finally,
So I don't understand what you say ati sijui uelewi.
Kwani hiyo inasema ni ya brother, document imetoka wapi?
Like, you know,
Na ile document mimi niko nayo inasema ni ya msichana wangu.
kwa upande wangu finally,
Eh? Kwa hivyo mmeforge documents, eh?
Dealing with this, all this is such a job.
Oh, ndio mnifukuze.
kwa upande wangu mimi ndasema hivi finally, sioni kama tutaendelea kubishana. Mama, ningekuomba kama kiheshima tu uweze kuondoka, vijana wakisha sote mambo yao watakuelekeza kitu ya kufanya. Nafikiri kwamba uko na kwako hapa si kwako. Tukienda kwa ukweli ni kwamba uko na sehemu ambayo ulikuwa unaishi kabla ufika hapa.
please. Hey.
Don't even use the word please.
Hapana, mimi sikuwa na pahali pa nilikuwa nakomboa nyumba na siwezi rudi kukomboa nyumba na nilishanunuliwa nyumba.
Hey!
So mama, mbona uko na kiburi hiyo design?
Nirudi nikakomboe nyumba na nikuulize, nikakomboe nyumba na nishanunuliwa nyumba?
Hey!
Hata we ukiona think twice. Mimi nishanunuliwa nyumba na mtoto wangu.
It's the kiburi for me.
Mnakuja kunifukuza na mimi niko na makaratasi. Sijui kama nayo mmetengeneza tena makaratasi yenu mnasema mko nayo. Siwezi kutoka enyewe kwa hii nyumba. Niliwaambia mwenye kuniweka ndio anaweza eleza kama mimi natoka ama sitoki. Nao si nyinyi. Kama uko na makaratasi ni kusema umetengeneza zingine yu makaratasi inatengenezwa tu mtu akitaka kutengeneza. Si ati ni ngumu.
Kama hizo zenye mko nazo au sio?
Zenye nimetengeneza.
Sisi tujatengeneza, hizo ni zile original.
Si nyinyi hamta. Oh, so you're working hand in hand with your daughter.
Itabidi hizo makaratasi ziangaliwe ile ya kweli na ile si ya kweli.
Okay.
Otherwise kwa nyumba hivi mnafikiria mwezi nitoa kirahisi.
Sababu huyu msichana wa huyu mama,
Hata vile daktari anasema nitoke, daktari sioni kwa nini ukiniangalia mama mzee kama mimi nataka nitoke nyumba niende wapi?
msichana wa huyu mama
Unajua
Arudi kwenye alikuwa anaishi before kuja huku.
anataka nini kwangu? Anataka nini kwangu jameni?
Hatuwezi kuwa tunasumbuania nyumba yenye si yake.
Sasa ona analeta mamake hapa hivi.
Literally.
This is not your house, mom. Just use your common sense.
huyu kijana hajanitafuta leo wala jana.
Mama kama. Hey.
Kuna vile alikuwa amenieleza mambo yake awali na akanieleza, na mimi mwenyewe kulingana na mambo yangu nikafanya moja mbili, nikajua kwamba stakabadhi ambazo hizi document na hizi property ni za kwake. Kwa hivyo kiheshima tu vile nakuambia kwa mara ya mwisho, sababu sitarudia. Patia kijana amani, apange mambo yake, tulia mahali ulikuwa umetulia. In case labda kama kutakuwa na maelewano utajulishwa, lakini kwa saa hii mi naomba tu uwapatie kwanza waweze kujipanga, aongee na ule msichana ambaye alikuwa mpenzi wake. Wakishaelewana basi mi sioni kama kuna tatizo, lakini mambo ya kuvutana, sababu kulingana venye unaongea ni kama hapa ni kwako, ndio yeye ndio alinunua, which is
Hiyo sasa msichana nimesema na nitarudia.
Exactly.
Yule msichana wangu ambaye ndio alikuwa amenunuliwa nyumba na huyu wakiishi pamoja, ndio anaweza niambia ukweli na ndio yeye nitasikiza.
Kumaanisha
Huyu ndio mwenye nitasikiza, lakini hawa kukuja tu.
to start with kumaanisha unajua huyu msichana walikuwa wanaishi na ukijana. This kijana is my brother. They were a couple.
Hata mimi nashindwa na wewe unatokezea wapi? Unajua sasa sister yake hauna right ya
Mimi ni sister yake and I have a right to talk. And I have a right to talk. His
Mom, with
kuingilia.
properties are my properties.
all your due respect, please don't talk to my sister like that.
Hauna right ya kuingilia.
What do you mean I don't have a right?
Sis, calm down, calm
She's not
What ananiambia aje
down, calm down. No, come on,
supposed to come
hivyo?
stop this bull.
Na yeye
here and talk.
Stop this bullshit.
ananiambia hivyo kama nani? Ananiambia hivyo kama nani?
No, siwezi
Sis, come on, just
Hebu tuelewane tafadhali.
I can't
chill out.
Tuelewane.
accept kusikiza.
Tuweze kuelewana. Tuelewane tafadhali. Najua pia ni vizuri kuelewana. Haya. So najua inafaa tuelewane tafadhali. Si hizi mambo ya kunivutana vutana huku na kule sio vizuri.
Yeah, we have to.
Mimi nimewambia sitoki kwa hii nyumba. Na ndio mumenichokesha na inahitaji kupumzika. Itabidi niende nipumzike na nyinyi mtoke muende, kwa sababu nimewaambia sitoki na sitoki.
Pumzika.
Na sasa lazima niende nipumzike kwa room yangu, na ndio nishawaambia hakuna kutoka, nitatoka. Kwa hivyo itabidi niende kwa room.
Daktari.
Like, have you heard whatever she said?
Mom, what are you doing even?
Like, unaenda wapi?
Nitajifungia kwa nyumba, nitaenda kulala.
Unaenda live, umeenda kulala.
Seems like you are really, really comfortable in my house.
Nimeenda kulala. Mnaniwestia time.
Yaani daktari.
I'm going to sleep.
Okay.
Yaani huyu mama ako na kiburi kiasi hichi jamani.
Okay. Okay, we'll see.
So this is how we're gonna deal with this, yeah?
Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni.
Oh, this is
Fanyeni hivi, msijipatie.
Yo, sis, yo, yo, come, no, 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 no.
no. I have zero patience because what do you mean?
Kijana, njoo, njoo,
No, let her. She's an elderly woman, and let her just relax.
jipe pressure, usijipatie, usipatie.
But we'll handle it. Doctor knows how to do everything.
Daktari.
So it's okay.
Tunaweza ongea nje ya kamera uone vile utafanya because huyu ni kama analeta kiburi.
Yo, fanyeni hivi sababu mi nikishaonya mtu kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama hakuna response, hiyo kazi mniachie hapo. Mwenyewe atatoka atatoka, hata hakuna mtu atamtoa, atatoka mwenyewe kama ametoka na kama anatoka na kwenda. Kwa hivyo hiyo achana nayo, tumpatie dakika kidogo tu hapo, atatoka.
Sawa daktari. So kata hapo kidogo tuone vile tutafanya ndio alafu tuone kila kitu. Bye bye till next time.